Pengine wakakosea au kupitia madhaifu yao au wasifanye vizuri kama vile wewe ambavyo umefanya. Inarudia tena, angalia sana madhaifu yao yasiwe makubwa machoni pako. Amen. Ujumbe hapa uko hapa kwenye madhaifu yao yasiwe makubwa kwenye macho yako. Leo tunaishi kama kanisa na tumehimizana kuishi vile tulivyo, si ndivyo injili yetu nasema? Tumehimizana kuishi vile tulivyo. Tumesema maisha ya kifichoficho siyo ya injili. Tumesema maisha ya uvunguni siyo ya injili. Tumesema maisha ya vibandiko, unabandika kitu ambacho sio tabia yako, tulisema sio ya injili. Tulisema maisha ya uongo sio maisha ya injili. Kwa hiyo tumehimizana kila mmoja aishi vile alivyo kwa uhuru na freedom ya kutosha kutoka kwenye moyo wake, aishi katikati yetu vile alivyo. Hiyo ndio injili imetuelekeza hivi, kila mmoja aishi, ayatoe. Kuna mtumishi mmoja aliyewahi kuja akatuambia kwamba injili mnayoisikia hili itakutoa chumbani, itakuleta sebuleni. Sasa sisi hatukuelewa, mimi sikuelewa nyakati hizo kwamba hii injili inakuja kunitoa chumbani inanipeleka sebuleni. Sasa sikujua maana yake, lakini siku zilivyoendelea ndipo nilijua maana yake. Kumbe inanitoa kwenye maisha ya chumbani ya usiri usiri. Kuna maisha ya usiri usiri. Sisi wote hapa tuna vyumba na tuna sebule. Ukimkaribisha nyumbani kwako mtu, huwa unamkaribisha sebuleni au chumbani? Sebuleni. Yaani huko chumbani hivi huwa mnafichaga nini huko? Huko vyumbani huwa mnafichaga nini ambako hamtaki mtu afike? Haleluya. Haleluya. Nauliza hivi, huko chumbani huwa mnaficha nini? Matunge, matunu, matututu. Na vyumbani huwa kuna vitu vya ajabu. Kwa hiyo injili inakutoa chumbani, inakuleta sebuleni, inakutoa kwenye maisha ya uficho uficho. Haleluya. Nimewahi kusikia mtu mmoja alikula kibao. Yaani baba alipiga mtoto kibao baada ya kuingia kwenye chumba. Pigwa kibao kweli kweli. Amen. Hivi nikuulize, kama mtoto amekula kibao, Kwa kuingia chumbani mwako. Hivi kweli moyoni mwako, yaliyoko moyoni mwako, yaliyoko moyoni mwako, unaweza ukamfungulia mtu akayajua kweli? Ni ngumu sana. Kwa hiyo tunaporudi kwenye ujumbe huu kwamba madhaifu ya mtumishi mwenzako au ya muumini mwenzako yasiwe makubwa machoni pako, hii ina maana siku tunazoziendea maisha yetu yatawekwa hadharani. Haleluya! Maisha yetu yataandikwa hadharani, tutayajua. Ya kwangu mimi nayaweka hadharani. Haleluya! Kwa hiyo tutakapoanza kuyajua udhaifu, na hapa hivi ninachomshukuru Mungu kwa hizi siku chache tumekaa na ninyi, hasa wale viongozi wenzangu tunaotumika pamoja, yani wengi wengi nimeshawaelewa. Haleluya! Na wengi nimetengeneza mazingira ya neema ya kutosha ya kuwabeba juu yao. Haleluya! Mwingine unakuta ni mzuri hapa, lakini bado ana kamdomo, unaweza sikia ame nani kule. Mwingine unasikia anaweza, lakini bado amepindisha nani hapo hivyo, na hiyo haiwezi kuzuia kwamba yeye sio nani, sio mtumishi. Naomba hapo ndio nataka tuweke sawa. Amen. Udhaifu wako hauwezi kukuondolea utumishi wako, ingawa tunakutia moyo, tunakutia moyo ukue, ili na wewe huo udhaifu wako ufike mahali ufunike usionekane. Sasa leo unaweza ukaenda ukakuta watu wanajadili habari ya mtumishi wa Mungu, pengine mzee John, pengine Majaliwa, pengine sijui Duke, pengine sijui unajadili madhaifu yake yamekuwa makubwa machoni pako, unayaona hayo, umeshindwa kuiona neema ya Mungu iliyo juu yake na neema ya Mungu iliyo juu yako na wewe. Biblia inasema kabla hujaenda kutoa kibanzi kilichoko kwenye jicho la ndugu yako, kwanza toa nini? Riboriti. Yaani riboriti, wewe una riboriti. Kwanza kinachokufanya uone kibanzi ni boriti, yani boriti ulionayo ndio inafanya uone nini? Kibanzi. Na naomba mnielewe kanisa, watu wa Mungu. Hii timu tunafanya nao kazi, hao watu wa Mungu wamejitoa. Kama unataka uishe na ufifie kiroho, umalize vibaya, anza kunena watu wa Mungu vibaya. Ogopa sana mtumishi wa Mungu. Usitafute ujasiri wowote wa kuninena vibaya, hata kama nataka niwaambie, tukitaka kuishi kwa kutafutana makosa, tukitaka kuishi kwa kutafutana makosa, hayo ni mengi, mengine hayahitaji darubini. Haleluya. Mkitaka kuyatafuta makosa, hata kwangu mimi hapa naye nena, utayakuta mengi ya kutosha. Lakini Mungu kupitia neema yake anatutazamisha tuione hiyo neema ambayo inanibeba mimi na inakubeba wewe, inawabeba wale, tuitazamie hiyo kwamba katika hiyo tutabadilika. Haleluya. Hapa katikati yetu kuna watu ni watumishi wakubwa sana hata zaidi yangu mimi. Amen. Na mimi natambua hivyo, nataka wengine nitumie nguvu zangu na uwezo wangu, kama wowote Mungu atakaonisaidia mimi niwasaidie, niwapushi wasogee mbele, wakue katika kile ambacho Mungu amewaaminia ndani yao. Hiyo ndio kazi yangu na nitawalinda. Haleluya. Hakuna mtu atapotea hapa. Hakuna mtu atabezwa hapa. Hakuna mtu atanyanyaswa hapa. Nitahakikisha nimewalinda, maana ni jukumu langu Mungu amenipa. Haleluya. Nitahakikisha mnainuka. Na siku zinakuja, ni vile kuna mambo ambayo kuna maelekezo sasa hivi. Acha tuende na haya maelekezo kwanza. Hizo siku zinaenda huko, mimi saa zingine nitapungua sana hata kusimama hapa madhabahuni, mtaendelea nyie. Kwani lazima mimi kusimama hapa kila Jumapili? Takaa na mimi hapo na mimi wasikilize. Lakini kuna kitu nataka, kuna kitu ambacho bado sijakipata. Kuna tuni fulani kwenye mioyo yenu. Kuna aina fulani ya moyo ambayo bado nautafuta kwenu. Kuna nia fulani ambayo bado nataka niione ndani yenu. Moyo wa kujishusha, moyo wa kunyenyekea, moyo wa kutanguliza wengine, moyo wa kumpenda Mungu kuliko kujipenda wewe. Kwenye maisha yangu nimeshachagua. Unajua hata Joshua wakati wana wa Israeli wamemsumbua, akawaambia leo hivi chagueni, msinisumbue, chagueni ni Mungu yupi mtakayemtumikia, lakini mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Haleluya. Hata mimi hayo ni maamuzi nimeshayachukua kwenye moyo wangu. Yule atakayeona na pamoja na mimi tutaenda. Haleluya. Kwa sababu kanisani hatuji kutafuta faida ya kimwili. Kanisani tumekuja kuyateketeza maisha yetu. Unajua leo tumebadilisha hili neno madhabahu. Madhabahu leo tumebadilisha maana halisi ya madhabahu. Madhabahu imekuwa ni mimbari ya kusimama na kuhubiria. Lakini soma katika Agano la Kale mwanzo, madhabahu ilikuwaje? Madhabahu ilikuwa ni mahali pa kuteketezea sadaka. Kwa hiyo yule aliyekuwa anawekwa madhabahuni siku hiyo, huyo ndiye alikuwa Pasaka wa siku hiyo. Huyo ndiye alikuwa sadaka dhabihu wa siku hiyo. Kwa hiyo kama leo Nyakarungu mimi ndio niko madhabahuni hapa nahubiri, mimi ndio zamu yangu leo kuteketea, sio kuwaletea ufundi wangu na maelezo yangu mazuri. Mimi niteketee, maisha yangu yateketee, ili harufu nzuri ya manukato itokee kwangu na Mungu aone, asikie utukufu huo. Amen. Leo madhabahu imekuwa mahali pa kujigambia, mahali pa kujionyeshea, na mimi najua kuhubiri, Mahali pa kujionyeshea na mimi nina upako, mahali pa kujionyeshea na mimi ni mwimbaji, mahali pa kujionyeshea. Mtu anafanya huku moyoni mwake hana ile hali ya upondefu, hana hali ile ya unyenyekevu, hana ile hali ya kushuka, lakini moyoni mwake unaona kuna kiburi kinasimama. Mungu alisema chunga sana, angalia sana. Na unajua kinachosababisha madhaifu ya mwenzako yawe makubwa machoni pako, sababu ya kwanza ni kiburi. Mtu mwenye kiburi huwa anajiamini mwenyewe. Yaani dalili ya kwanza kuonyesha wewe una kiburi, maana hakuna hospitali inayopima, hakuna vipimo hivi havijawahi kutokea duniani kwamba vinapima kiburi. Havipo, havijawahi tokea. Sasa lakini kuna dalili. Dalili ya kwanza kuonyesha una kiburi ni vile ambavyo madhaifu ya mwenzako yanakuwa makubwa machoni pako, na hii ina maana, dalili ya pili, unajihesabia haki, unajiona wewe ni bora zaidi. Kiburi, kitendo cha kuondoka, unaanza kuenda kumuongea Majaliwa nyumba ya pili pale, ni kitendo cha kujihesabia haki kwamba wewe uko sawa, yaani yeye ndiye hayuko, yaani yule anayemuongea yule hayuko sawa, ila wewe uko sawa. Hiyo ni dalili ya nini? Dalili ya nini hiyo? Ya kiburi. Na Biblia inasema kiburi kinafuatia anguko. Kiburi kinaposimama mbele yako kuna nini? Kuna mauti, kuna anguko. Kwa hiyo chunga sana. Na niwape kwa mfano kwa mwisho. Unakumbuka watoto wa Nuhu? Watoto wa Nuhu, Shem, Ham na Yafeti. Unakumbuka watoto wa Nuhu? Nuhu alifanya vibaya, alikunywa mvinyo akalewa. Lewa, hii ni kosa. Kosa alifanya. Alilewa kweli. Na akajikuta ameanguka, yuko uchi. Lakini mtoto yule Hamu alipoona uchi wa baba yake, badala ya kutafuta kuogopa na kutetemeka, nataka nikwambie muwe sensitive watu wa Mungu, naongea kitu ambacho kitakufanya maisha yako yasonge mbele au yadidimie kabisa, yazame. Yule mtoto baada ya kujua, kuona uchi wa baba yake, kuona kosa la baba yake, kuona madhaifu ya baba yake, badala ya kutafuta namna ya kwenda kuyaficha na kufunika uchi wa baba yake usionekane, yeye akaenda kwa dhihaka kwa ndugu zake, kwa Yafeti na mwenzake, akamwambia, baba yuko amelala. Wale wakamuona. Ni kama vile dokta Duka anatuambiaga hapa, fanya hivi. Wale watoto waliposikia baba yao yuko uchi, wakaenda wakatafuta shuka, mmoja akashika upande huu, mwingine akashika upande huu, wakaenda wakatumia mahesabu, wakajua hiyo maeneo haya, wakaenda wanaenda. Walipofika mahali ambapo ndipo baba yao amelala, wakaiangusha ile shuka kwa kinyume nyume, kwa kuufunika uchi wa baba yao usionekane. Wakaondoka. Usingizi ulipomuishia, akagundua kilichofanyika. Alipogundua kwenye baraka sasa pale na Hamu, huyu ambaye ndio mzazi wetu, Maneno pale kwamba wewe utawatumikia ndugu zako. Ndio maana hata leo kuna mambo, hata ungekuwa wa kiroho kiasi gani, yaani kuna mambo haya mambo ya kawaida haya Mungu ameshawapa. Amen. Kwa hiyo unaona vile ilivyo hatari kujua kosa la mtumishi, kujua kosa la baba yako, kujua kosa la mtu wa Mungu. Yaani ni hatari. Hapo kuna nyuzi mbili nyembamba zinazotenganisha uzimani na mautini. Unapojua kosa la mtu wa Mungu alafu ukalifanya ndio likawa mahubiri, ukalifanya ndio likawa injili, umekwisha. Yaani utakwisha hivyo hivyo, utaenda hivyo hivyo, utashangaa mbona zile nguvu za zamani nazitafuta hazipo. Umeingia njia mbaya. Haleluya, haleluya. Lakini tukirudi nyuma, Nuhu alikosea? Hakukosea? Eh? Si alikosea? Alikosea. Sasa wewe, kwa hiyo unapoona mtu amekosea, chunga sana kwenye kosa lake. Wewe unaweza ukakosea zaidi, ukafa kwa sababu kosa la mtu mwingine. Chunga sana mume wako anapokosea, chunga sana mke wako anapokosea, chunga sana. Mwambie Mungu, nisaidie nichukue nafasi yangu halisi. Mbona fulani anafanya, mbona fulani afanye hivi? Tena acha niwaambie wale wote wanaoigaga makosa, yule ambaye umejitunza, msichana wa watu, umejitunza vizuri, umejitunza vizuri, siku zimeenda, siku ile ambayo utasema mbona fulani yeye naona anaenda anachepuka nje, halafu anarudi kanisani anaendelea, mbona yuko vizuri. Siku ukijaribu, ndio siku hiyo hiyo utakutana na ukimwi. Siku hii moja hiyo hiyo utakutana na ukimwi, ndio siku hiyo hiyo utakutana na mimba, ndio siku hiyo yaani siku hiyo hiyo, kwa sababu hujui yule labda ni agent, hujui labda ni agent. Maana wewe unafikiri wote tunaoimba hapa ni tunaenda mbinguni wote hapa? Nani alikudanganya? Kuna watu wako hapa hawana mpango hata robo. Sasa na bahati mbaya ndio rafiki yako. Amen. Kuna watu, sio wote walioko hapa. Biblia inasema sio wote waniitao Bwana Bwana watakaoingia katika ufalme wa mbinguni.
Wa mbingu.
Sio wanaoita Bwana ni wengi. Mungu nisaidie. Mungu utusaidie.
Amen.
Ninakuambia maneno ya moyoni ambayo yatatusaidia kwenye hii jamii yetu, tutaishi salama. Unaonaje? Mhubiri wa kwanza asubuhi ametusomea maandiko kwenye kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza. Ndipo anasema hata kama nikitoa vitu vyangu vyote kuwalisha maskini, kama sina upendo. Sasa unajiuliza upendo ni nini? Mimi nafikiri mtu akikupa vitu ndio upendo. Eh? Eti mimi nafikiri mtu akikuletea vitu si ndio upendo huo jamani? Kwani tunaposema fulani na upendo tuna maana gani? Si anapokuletea vitu? Eh? Sasa hapa anasema hata nikitoa vitu vyangu vyote nikawapa masikini, kama sina upendo mimi si kitu.
Haleluya. Watu wa Mungu. Mungu, mnaonaje tukikaa hapa? Siyaoni madhaifu ya mke wangu tena. Na siri, nafikiri leo pia siri nyingine, siku nimeanza kunenepa mimi, maana sikuwa hivi. Siku nilipoanza kunenepa ni pale nilipoanza kuacha kuyaona mapungufu ya mke wangu. Bali maisha yangu ya kiroho yalibadilika na ya kimwili yalibadilika kabisa, totally mpaka leo sasa na miaka. Amen. Na yeye naye alipoanza kunisamehe makosa yangu, yaani huyu na yeye alikuwa ni Miss Slim mwembamba, yani. Nakuja nionyeshe picha. Mwe mnakuja usiku, mkija pale nyumbani mwambie aonyeshe picha zamani. Unajua picha na zenyewe ni kumbukumbu. Unaona? Siku alipo acha kuyaona makosa yangu. Kwa sababu kwa mfano kama mama kama huyu akitaka kutafuta makosa yangu, yani ni mengi. Amen. Mimi ni mume wake. Anahitaji saa zingine kuniona Jumatatu mpaka Jumapili. Haya, ndio hivyo katikati ya wiki kiguna njia. Akiamua kushikilia hilo. Sasa ashikilie hilo. Kama vile wewe ulivyoshikilia la nani? La fulani. Umeshikilia hilo sasa. Utakonda. Mwambie mwenzako utakonda. Mwambie mwenzako utakonda. Mwambie tena, mwambie utakonda. Utakwisha. Haleluya. Mwambie utakwisha. Mwambie jiendekeze, endekeza tu hayo mawazo. Unajua juzi nilitaka kuandika kwenye grupu ila nikaogopa nikaacha. Unajua saa zingine nakuwa na agenda ngumu. Nilikuwa kuandika hivi: kati ya akili na mtu, kipi kinaongoza kingine? Yaani kaona naweza zua mjadala mpaka watu wakagongana vichwa. Na hapa nimewachanganya. Tuachane na hiyo. Haleluya. Kati ya akili na mtu, nini kinaongoza kingine? Tuachane na hiyo. Mtafikiria baadaye. Haleluya. Mtafikiria baadaye. Bwana asifiwe sana. Hujaona akili yako inakuongoza mahali fulani alafu unaikatalia. Tuachane na hiyo. Haleluya. Mnaonaje tukiishi hapa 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 hapa, tukiishi hapa, ninapomuona Faris, ninapomuona Dokta hapa, yani sina neno hata moja la kumshikilia. Nikimuona Mama Fao pale, sina neno la kumshikilia. Na wewe nawe hivyo hivyo. Yani sisi wote hapa tukitazamana, kuna mtu wa kumshikilia. Unafikiri tutakuwa na raha kiasi gani, watu wa Mungu? Unafikiri hata tukisimama tukimwabudu Mungu, unafikiri uwepo wa Mungu utashuka kiasi gani? Akaniambia chunga sana. Kwa hiyo hata mimi pia ninapewa maonyo kuhusu watumishi wenzangu ambao pia tunafanya nao kwenye dhehebu, Kuna mtu unaweza kuona vile anavyofanya, yaani sasa anafanyaje hivi? Huyu mtumishi gani? Chunga sana, wewe sio mtumishi. Na ndio maana hata huwa nawaonya watu wa Mungu wa hili kanisa. Kuna uvumi kwenye makanisa yetu, wakati mwingine watu wananyoshea vidole makanisa mengine. Achana na makanisa mengine, usiyanyoshee vidole. Haleluya. Huo sio wito wako. Ninawaonya ninyi watu wangu, msije mkaangamia katika dhambi ambayo mkasema hamkuonywa. Acha. Ni kweli vituko vipo vingi huko nje, vingi, lakini acha. Hujatumwa wewe, sio bosi wao. Yuko bosi wao aliyewaita. Amen. Yeye atawahukumu. Mnaweza kuongea watumishi. Ni kweli ukitaka kusikia hata vyombo vya habari, watumishi wengine wanafanya hivi, mtumishi ameacha mke wake, ameenda ameoa mwingine. Na siku hizi kuna manabii na wanakuja anasema mchungaji, mchungaji, huyo mke uliye naye Bwana sasa sema sio wa kwako kabisa, mke wako leo. Ushindwe kwa jina. Na sasa nabii kama hizo zimetokea nyingi, na wachungaji wengi unakuta ameacha huku, amezaa huku, sio yani takataka, na ni kweli zinaonekana, lakini hujaitwa kuziongelea. Haleluya, hujaitwa kuzisemea. Nyamaza, angalia ya kwako. Hiyo sio issue yako, wala sio issue yangu. Ni kweli, ni kweli Nuhu amelewa, amekosea, lakini sio issue yako. Atakayehukumu ile ni Mungu mwenyewe. Amen. Hilo lilikuwa la kwanza. Lakini pia la pili, kusema hivi, utakapokuwa umefanikiwa kwenye utumishi wako, ukafanye vizuri katikati ya watumishi wako wenzako, katikati ya watumishi wenzako, angalia sana hao watumishi wenzako ambao wewe umefanya vizuri zaidi yao, wasije wakawa duni machoni pako. Amen. Unaweza kuwa mwimbaji mzuri kabisa, sio jambo la kuuliza, liko nje, linaonekana. Angalia, utakapokuwa umepewa sauti nzuri na Bwana, wale wenzako unaoimba nao, angalia wasije wakawa duni machoni pako. Utakapokuwa wewe ni shemasi, mzee wa kanisa, katikati ya wenzako, na una hakika kabisa Bwana amekupa mafuta, na si ya kuuliza, ni kweli kabisa, na ukisimama vitu vinatokea. Angalia hao watumishi wasije wakawa duni machoni pako. Haleluya. Amen. Hizo mbili, na nihitimishe tu, somee ule mstari wa Filipi sura ya 2 Mstari wa 3 nihitimishie tu hapo. Huo kwa kweli kwenye mwezi huu ni mstari bora sana kwenye maisha yangu. Mstari wa Filipi sura ya 2. Hiyo sura yote ya pili ni kati ya mistari bora katika maisha yangu kwenye mwezi huu. Na ni mistari ambayo imebeba jambo ambalo nalihisi linatembea kwenye moyo wangu. Some tu mstari mmoja tu wa 3.
Filipi 2 mstari wa 3. Msitende neno lolote kwa kushindana,
Msitende neno lolote kwa kushindana,
wala kwa majivuno,
wala kwa majivuno,
bali kwa unyenyekevu
bali kwa unyenyekevu.
kila mtu na amhesabu mwenzie kuwa bora
Kila mtu na mhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake.
kuliko nafsi yake.
Haleluya. Huu mstari umebeba ujumbe wote wa leo. Msitende neno lolote kwa unashindana. Kaa kwenye nafasi yako, wewe na ya kwako. Kila mtu ana nafasi yake ambayo mwenzake hana. Usiingie kwenye saiti ya mwenzako. Unashindana ili iweje? Msifanye jambo kwa mashindano. Unashindana nini? Unatafuta nini? Unataka ukubwa. Ukishapewa ukubwa, nafikiri pia jioni tutakutana ile darasa tena jioni. Ile darasa tukutane. Kuna mambo tulikuwa tunaongea. Unataka uwe mkubwa. Ukishakuwa mkubwa, baada yake ni nini? Ili iweje? Msitende neno lolote kwa kufanyaje? Kwa mashindano. Idara ya waimbaji, idara ya mashemasi, idara ya wazee wa kanisa, idara si yoyote. Yani msitende neno lolote kwa mashindano, lakini kila mmoja aangalie namna ambavyo anatenda ya kutanguliza kwamba muone mwenzake kuwa ni bora kuliko nafsi yake. Kwa hiyo kama hata kuna idara haijafanya vizuri, ile ambayo imefanya vizuri isaidie ile ambayo haijafanya vizuri ili ifanye vizuri zaidi. Tusimame juu. Mungu wa mbinguni awabariki, wajaliwa karibu. Mungu awabariki.